So katika kaunti ya Isiolo tunashukuru na tuna recognize ya kwamba tuna wale ambao wamekuwa wakitumia kete na saa hii wameacha kutumia, na tunawapongeza kwa kuchukua hilo hatua. So kama Nacada tutakuwa tukifanya kazi na wao katika kuelimisha wale ambao hawajaanza, wale watoto ambao wako primary school, wale ambao wako secondary, ili wawe role models, because tunajua kwamba watoto wanafanya kile ambacho wanaona wengine wakifanya. So wakisomeshwa na hawa ambao wameacha, wataweza kuona madhara yale ambayo yanatokana na utumizi mbaya wa pombe na dawa za kulevya. So litakuwa somo kwao ndio waweze kuacha. So we acknowledge that there has been a challenge when it comes to enforcing and implementing the various laws, because laws regulating heroin, heroin is an illegal drug, marijuana is also an illegal drug, but we still find them being sold. So that has been a challenge. There has been laxity when it comes to enforcement of laws. And I think the government has taken initiative. For the longest time, Nacada didn't have an enforcement unit. We were doing awareness and advocacy, but currently we have a fully fledged enforcement and compliance unit with our own enforcement askaris, with our own DCI. And so we believe the fact that we have them, they will be able to enforce the laws as they should. So something has been done. And then the most prevalent drug in Isiolo County is marijuana, cannabis. Then we also have other emerging trends, and I think the youth highlighted them. We have Chavez, the Kuber, which is a form of tobacco, and we also have Kete, heroin. So we have a number of injecting drug users in the county. We haven't had a lot of awareness in this county, majorly because we have not had the technical officers on the ground. But now we have them in Isiolo County. So we believe that's one step towards addressing the issue of substance abuse in Isiolo County.
Mimi kwa majina naitwa Mohamed Kulumbo. Kuhusu hawa reformist, sisi kwa hakika madam anataka kushughulikia kuhakikisha hii utumizi wa dawa ya kulevya katika Isiolo imeshughulikiwa vilivyo. Ndio unakuta yuko na mpango kadhaa katika hii kaunti ya Isiolo kushughulikia hawa watu wa madawa ya kulevya, at least hata kama itawezekana tuwe na rehabilitation center kushughulikia hawa watu ambayo wanatumia hizi madawa ya kulevya. Si hapa peke yake, hii shida iko huko mashinani pia, sababu huko ndo transit ya hizi madawa, isipokuwa ni vile hii ndo mji mkubwa ambaye inaonekana inatumiwa kwa wingi, lakini hii shida huko pia iko. Mheshimiwa, kwa niaba ya serikali kuu na wananchi wa Isiolo wote, amesema atahakikisha atapambana na hiyo dawa, hiyo utumizi wa dawa kulevya kote katika kaunti ya Isiolo.
Kwa majina naitwa Douglas Mutuma, mimi ni Vice Chairman wa jamii ya Imenti. Nashukuru sana leo kwa hii warsha ambayo tumekuwa naye ambayo ilikuwa imeandaliwa na Nacada na ofisi ya Women Rep wetu Madam Momina. Tunashukuru mheshimiwa sana kwa kuwa ile siku tulikuwa Isiolo Girls na Deputy President aliomba hii ofisi ya Nacada ije hapa Isiolo, na leo tumeshuhudia kwamba wamefanya warsha ya kwanza hapa Isiolo ya kuhamasisha vijana kuhusu mihadarati. Tunashukuru sana kwa kuwa hii limekuwa donda sugu hapa Isiolo, lakini tumeona sasa ofisi ya Nacada imefika hapa. Tunataka kushukuru pia serikali ya county government kwa sababu pia tumeona wamepitisha ile Alcohol Act kwa county assembly, na sasa ni wakati tunaomba county government waweze ku come up na board ambayo itafanya kazi na Nacada na zile idara zingine, na tuone hawa vijana wetu kama ni wale wanaenda rehab wakitoka. Tumeona pia county government wamelainisha laini ya cooperatives, tuone wale vijana wakijipanga katika vikundi na kusaidiwa na cooperative department kwa county government waweze kujimudu.
Kwa majina naitwa Patrick Muniaru, mimi ni youth representative kutoka Bulapesa Ward. Leo tumekuja kwa warsha hii kwa mwaliko wa Nacada Na pia wakiwa wameshirikiana na ofisi ya Women Rep wetu Mumina Golo Bonaya, na tunashukuru sana kwa sababu ya yale mafunzo ambayo tumefunzwa kuhusiana na mihadarati. Langu ni kuwashukuru kwa sababu ya kukumbuka Isiolo County, kwa sababu Isiolo vijana wengi wamepotelea kwa mihadarati, na sio vijana tu peke yake, mpaka kuna wazazi wetu pia ambao pia wamepotelea kwa mihadarati. Wito ambao ningekuwa nao ni kwamba sisi zote kama jamii tuweze kukuja pamoja, tushirikiane pamoja na serikali yetu, serikali ya kaunti na serikali kuu, tuweze kufanya kazi kwa pamoja ili tuweze kuona ya kwamba tumeokoa vijana wetu. Isiolo imekuwa ni hotspot ya mihadarati, kila aina ya mihadarati iko Isiolo, especially in Bulapesa Ward, na tungeomba kama kutakuwa na nafasi nyingine, warsha kama hizi ziletwe pale hivyo kwa ground mahali vijana wameathirika, ili vijana wetu waweze kupata mafunzo. Na pia ni wito wangu kwa Deputy President ambaye alianzisha vita dhidi ya mihadarati akuje Isiolo. Isiolo mihadarati imekuwa ni kama donda sugu, so si tunaomba ofisi ya Deputy President iangazie Isiolo kwa sababu vijana wengi tunaendelea kupoteza vijana. Imefika to an extent vijana wamejidunga mpaka vijana wetu sasa wameanza kupata hedhi ambayo tunaona ikipatwa na wasichana, so imekuja mpaka kwa wanaume kwa sababu ya hii mihadarati.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Rashid Mohamed, Vice Chairman Jeshi ya Land, na nawakilisha Youth Town CBD. Isiolo Hustlers County Youth Group. So mimi nimefurahia na Nacada step walichukua leo kutuita watufunze kuhusu drug. Kwa ukweli hakuna haja tunaficha, Isiolo imekuwa ni drug baron ndio wamejaa, madawa zimeumiza vijana huko nyumbani, wazazi wamekereka, wazazi wengine hata wamefyetu. Tukiongea ukweli, wasiseme ati ni jobless. Drug vijana yetu ndo walijitakia. Kweli kazi pia unachangia, lakini tukirudi upande ya madawa ni kwa hiari yako au kulazimishwa. So sisi tunasema ofisi ya Nacada ni mzuri, ijihusishe na vijana wale waliathiriwa, wale walikuwa affected na hizi drugs, wajue ni kina nani wanauzia na wajue ni kina nani wamekuwa affected na wajue watawasaidia aje. As kwanza rehab ni expensive sana. Isiolo sisi mkono zetu ni ndogo, hatuna hizo hustle. Watoto wamejituma kwa vitu haziezi, ndio wao wamekuwa wazimu. Ukijaribu kuwapeleka drug nini rehabilitation center ni 1 million and above. So hata serikali tunaomba nini office of the vice president iingilie hii mambo na rehabilitation Isiolo, tuone venye wataweza saidia. Pande ingine tunashukuru ofisi ya Women Rep wamechangia sana, na mimi kuna mahali nimesukuma sukuma Nacada kidogo, nimesema vijana waandikwe kazi, wajaribu kusema yani as in my informers waandikwe kwa ofisi yao kisiri, wapelekee yani hawa madrug baron kushikwa. So governor pia kuna venye tulikuwa tumechangiana, tumeongea mambo ya drug ya Isiolo. Governor tayari anasema kuna task force ameform, na hiyo ni chini ya maji. Anasema hivi karibuni mtasikia madrug barons watanaswa. That's a very good nini step, eh? So sisi kama watu wa Isiolo tunasema sisi vijana wetu wameumia, wamama na wasichana pia wameumia, wazazi wetu pia wanakula. Tusijaribu kuongea uongo, hata wazazi pia wamechangia upande ya drugs. Tukuwe na moral support each, tujaribu kusaidia wazazi wetu wale wamesoma, turudi kwa ground, tujaribu kuenda area zile affected. Hata Wabera msiseme ati watu ni innocent, mtajetaje bula sana. Wabera pia upande wa Tuluroba imekuwa ni wasi huko, msiongee kwanza story na kete na bangi. So mi nachangia tu hii, nasema tu Mungu tu asaidie watu wetu wa Isiolo County, pia ishikane mkono, kila ofisi ma CEOs pia wale wamewekwa huko kwa ofisi za mambo na youth wajaribu kuona ni design gani wanaweza fanya vijana wachangamshwe.
Naitwa Yusuf Jilo, mimi ndio chairman wa Reformist Isiolo, na ningependa tusaidiane na serikali ya kaunti na serikali kuu, kwa sababu hii janga imekuwa ni ngumu kwetu.
Mpaka tumejaribu wengine kadhaa, tumejaribu kuacha, yani venye sio sisi ndo tumewacha, hii tunaona ni ujanja wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sio kitu wa kutoka ndani. Lakini sasa sisi tukiwa tunajaribu kutafuta njia ya kusaidia wenzetu ambao wamebaki ndani ya hii vitu, ni kama iko corruption hapo ndani, hatuelewi kitu inaendaga aje. Mimi saa hii ni kutoka 2020 napigana na hii kitu, kutoka 2020 mpaka leo 2024 hakuna cooperation yoyote mimi napata, hakuna media inijui, nimejikomboa kwa saa hii. Ile msaada yani tunapataga sometimes, sisi tunapataga kamsaada kidogo tu kwa national government ambaye ni Geoffrey Omondi, lakini watu wengine wote hatuwaoni. Lakini vijana wangeshikwa mkono, hakuna mtu anataka kukaa kwa hii maisha mbaya. Ni sheitani tu na kukosa cooperation. Vijana wetu wangepata cooperation, wangesaidika, wapate kazi. Ni watu wamesoma, niko na mpaka ma university material hapo, wale kujaribu tu, kwa sababu wakienda kwa ofisi kama una godfather una chako. Sasa tunaomba serikali ya Ruto, tunakuunga mkono, wewe ndio rais wetu, uingilie mambo kati, ujaribu kupanga watu na cooperation yao. Kama ni reformists wanahitajika, waitwe wale the real reformists, sio watu kujitoa miaka mingi wamekalia. Hata Kenyan School of Government haina cooperation na vijana wetu wa Isiolo wanaumia, alafu sisi tunakaa tu tunacheka, wazazi wetu wanakaa wanaangalia tu hawajui, lakini saa hii sisi tutawajulisha, tusimame na wao, sababu hakuna kitu itaendelea bila wazazi wetu kuingilia kati. Tumejaribu kufanyia vijana wetu counseling, hakuna msaada. Tunawafanyia counseling through kenye tunakimbiza juu lami. Si hatuna hata makazi, tumesoma na hatuna makazi. Hata ile kazi ya kumwagia maji maua, kazi ya mwisho hatuna. At least tungepata hata hizo kazi za kumwagia maji maua tujikimu, kwa sababu vijana wetu wengi wamekuwa waizi kwa sababu hawana msaada yoyote. Tunaomba serikali ya kaunti na serikali kuu iangalie hii mambo,